Mkonge ni utajiri. Mkonge ni fedha ya uhakika. Mkonge ni zao ambalo mzazi akitaka kuwekeza kwa mtoto litamsaidia mtoto huyo kwenye makuzi yake huko baadaye mpaka atakapoanza maisha yake. Mkonge huu unaopandwa leo unaanza kuvuna kuanzia miaka 3 na kuendelea, lakini baada ya kuanza kuvuna utaendelea kuvuna kila mwaka mara mbili, na utafanya hivyo kwa miaka zaidi ya 15. Kwa ukitaka kutamani kumwekea msingi au mtaji mtoto wako, hata kama yuko darasa la 7 leo, mkonge huo ndio utamsomesha akiwa chuo kikuu na maeneo mengine. Kwa serikali imeamua kuweka miguu yote miwili kwenye zao hili. Wananchi wote tunahamasisha sasa, kila mmoja aamue kulima mkonge. Una ekari 1, panda mkonge. Una eka 2, panda mkonge. Nataka niwaambie, tulikuwa na watu walikuwa wanatuaminisha kwamba mkonge unapandwa na matajiri tu. Si kweli. Mkonge hata Mtanzania wa kawaida anaweza kuupanda akalima. Sasa kwa miaka mingi tuliacha zao hili linalimwa na watu wachache, na wao hao wengine wakatuaminisha kwamba ni wao tu ndio wanaweza na wao tu ndio wanaopaswa kulima mkonge, wengine tukawa kama vibarua tu kwenye mashamba yao. Sasa tubadilike, Wanatanga na Watanzania wote wenye ardhi mzuri ya kupanda mkonge. Wilaya hii ya Muheza, Tanga jiji, lakini Mkinga, Pangani, Korogwe, hata Handeni mpaka Lushoto tuna ardhi mzuri sana, na mikoa yote ya jirani, Kilimanjaro, Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara, ni maeneo mazuri sana ya kulima mkonge. Kwa kuwa serikali tumegundua hilo, tumeamua kusimamia kilimo hiki cha mkonge. Na kwenye usimamizi huu pia tunatoa elimu kwenu na hamasa kuanza kulima. Nimepita hapa kutoka kule Pachani Muheza kuja hapa, nimekuta ardhi imebaki tu, haijalimwa, maeneo mazuri tu yanafaa sana kwa mkonge. Naamini wako watu wangetaka kulima mkonge, lakini waliaminishwa kwamba mkonge unalimwa na watu wenye utajiri mkubwa. Si kweli. Hata wewe unaweza kulima mkonge, na sasa amua kulima mkonge.